Sasa wao sio klabu ya KEN Gold, hao ni waandishi tu. Sisi wenyewe ndio tumetoa taarifa juu ya Benard Morrison. Kwa hiyo msubiri taarifa ya Benard Morrison kutoka katika kikosi chetu cha klabu ya KEN Gold, taarifa rasmi. Lakini hao ni waandishi ambao wanapepesa pepesa macho mradi wauze, lakini sisi wenyewe kama klabu bado hatujatangaza Benard Morrison. Kikosi kiko mapumziko na wiki ijayo tutarejea kambini kwa ajili ya kuendelea na maandalizi kuelekea duru la pili. Kwa hiyo sasa hivi tupo mapumziko. Baada ya hapo vijana wataanza kurejea kambini, wakiwemo nyota wapya ambao tumewasajili kwa dirisha hili dogo la usajili na wachezaji wengine ambao pia tutawaongeza katika dirisha dogo, watahakikisha kwamba wanafika mapema ili kujenga wenzao kupambana, kwa sababu tunahitaji alama tatu kila mchezo kwa duru la pili. Anaweza kusema ndio kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kwanza tunapata muda wa kutengeneza kikosi chetu, kwa sababu matokeo sio rafiki kwa upande wetu kama club. Kwa hiyo muda ambao umesogezwa mpaka Machi 1, maana yake kwa miezi hii miwili tutarudi kambini, tutakuwa kama na pre-season fupi kwa ajili ya kuhakikisha tunakwenda kuweka sawa vijana wetu, tunakwenda kurekebisha mapungufu yote yaliyojitokeza katika raundi ya kwanza ili tuweze kufanya vizuri duru la pili. Kwa hiyo pia tutaongeza watu dirisha dogo, na ili watu waungane, ili wapate chemistry ya maana, lazima wakae muda mrefu ili waweze kuwa sawa. Kwa hiyo sisi kama club kwa namna moja au nyingine imetupa morali kuhakikisha tutakwenda kutengeneza timu yetu kwenye ushindani mkubwa kuelekea duru la pili. Benard Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao tunawahitaji, lakini bado hatujafikia mwafaka wa 100%. Kwa hivi sasa tuna asilimia kama 95 hivi ili tuweze kumaliza naye. Kwa hiyo bado 5% tumalize, na tutapomaliza basi tutawatangazia umma kwamba Benard Morrison ni mchezaji halali wa kikosi cha klabu ya KEN Gold. Yes, maboresho ni makubwa sana kwa sababu tunahitaji angalau wachezaji wasiopungua 11 katika kikosi chetu ili tuweze kuongeza nguvu, na baada ya kuongeza nguvu ya wachezaji hao tuhakikishe kwamba tunachukua wachezaji ambao wenye ubora, wenye uzoefu mkubwa ligi kuu na wenye mapambano wa kuhakikisha klabu ya KEN Gold inasalia ligi kuu.